Tukwambia kila mtu mumwachie vyake. Wakina mama, Mungu ajalieni mmekuja. Waandikile wale wengine wamepotea kwa metro waje. Takbir! Mashallah.
Abu
Naam.
Sheikh Abu,
Naam.
hii bubu yangu inabidi niondoe hii kofia.
Hii bubuto wa kofia. Yeye upendeza. Wacha tumtilie kwa pembeni. Kuna sababu amevaa bubu
Unichunguze vizuri
na kuchunguza sana.
isifanani na mteremkaji Mwaro.
Eti nimchunguze isifanani na mteremkaji Mwaro. Kule ulijenga ile misikiti ndio maana. Haya jamani, unaona Mwalimu Abdi hata watoto wanakupenda. Basi hii mikro Sheikh Salum, nimpe hii au hii ya kwako? Yoyote. Zote. Mwalimu Abdi kuna mikro 1 2 3 4 na podium.
Mengi nikajua wametoka Mwaro.
Hawakusikii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Ndugu zangu, ninamshukuru Allah tabaraka wa taala. Wallahi ninakushukuru Mola wetu. Mfano huyu ni ndoto kwangu, haikuwa inafikiriwa, lakini Allah arhamar rahimin umenijalia Allah kuonana na ndugu zangu hapa. Kila macho yakitoka namuona huyu nashtuka, na huyu na huyu. Kuna mwenzangu hapo kwa miaka maskini. Allahu akbar. Ndugu yangu Salomoni hapa kwa miaka, nikiwatazama mama zangu wazee hapa naona kumbe umma hupo. Ndio maana namshukuru Allah tabaraka wa taala kunizawadia zawadi hii, na kila ninapokusanyika na nyie sintoacha kuziomba rehma na amani. Napenda kusema zimwendee, manake akitaja jina watu huwa wanasema, lakini mi huwa nakuombeni nikimtaja mnyamanze kimya, na huwa mnanikubalia kunyamaza kimya. Na leo mnyamanze, rehma na amani zimwendee huyu. Nyamazeni jamani. Muhammadun. Ombi wameshindwa. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun. Hata tukiwa tumefichama porini, porini, hata tukifichama porini, akikohoa mtu tu ili tukamatwe, ye aseme tu Muhammadun, tunajitoa kwenye tumefichama juu tutasema sallallahu, wako hapa, tunakamatwa. Huyo ni Mtume Muhammadun na ali zake na sahaba zake na wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Heshima yangu kubwa sana naipeleka kwa mzee wangu, shekhe wangu, mkubwa wangu, mwalimu wangu. Jeuri hii bila shaka imepita kwenye kifua chake mzee yule ambaye amekaa pale. Nimekwenda kumchukua nyumbani. Ameishi na baba yangu mzazi kwa mengi, nasi tumekuja tumemkuta katika ulimwengu mzito huyu. Kilichonipeleka kwake ni kumuomba kitabu. Ulifikisha wapi? Ulianzia wapi? Na yako vipi? Ili nijue nitaingia vipi. Yote ambayo mengi nitadundika siku ya leo hapa, kanionesha njia. Na yote haya bila shaka Mwenyezi Mungu atampelekea thawabu. Na nikamwambia angalau Qur'ani huwa inachanika chanika, lakini huwa tunaokota karatasi tunaungaunga, inarudi kuitwa Qur'ani tu. Wewe ni Qur'ani, pamoja na uzee wako umekuchokesha, acha tukupake pake mafuta urudi kuwa Qur'ani, pamoja na kuwa pengine vitabu ni vingi humu ndani umevisoma na herufi zingine zinapotea potea, acha tuongeze kalamu. Allah azidi kumuhifadhi na kumwekea wepesi wa dunia na mwisho mwema na pepo yake Allah. Shukurani zangu nyingi sana kwa kiongozi Mheshimiwa Mwenzangu kwa mengi ambaye tumeogelea katika bahari nyingi sana, tuna mengi kwa muda mrefu. Kaka yangu Bwana Salomoni ambaye yuko hapa nimemkuta na nikamwambia siwezi kitu bila kukuona karibu yangu, maana yake kila samaki, kila bahari na samaki zake. Pia namshukuru mwanaharakati za kusoto na kulia, mara ushinde kujua ni shekhe au mwandishi wa habari au brindi ngoma au iprona au mwanaume huyu wa shoka. Watu kama hao wakikosekana mjamii inakufa. Iwe tu ugwanye usigwanye, hao watu wanahitajika. Hata ukiwafunika mchupa wanatoka. Eh bwana, wewe tumekufunika mchupa humu, hawakubali. Yesu Mungu amlipe sana katika juhudi yake, kanipokea uwanja wa ndege. Salama nimefika nikamkuta pale, lakini kaona watu wengi makoti, ndio namuuliza bwana, kuna mwaro huku? Eti hapana, vaa kwanza. Nikavaa. Ndugu zangu, natoa shukurani kwa baraza letu la dini, baraza ambalo ni la wanachooni hapa lipo. Pakikosekana baraza la wanachooni, dini imekufa. Lipo na bado tunawahamasisha vijana ambao wamekuja. Ukijielewa tu una dini, ulisoma, wallahi ofisi kuu ipo hapo. Sogea Sheikh, na mimi na kitu tukuweke, tuingie mbaraza hilo sote. Tuko mbali lakini nafsi ziwe ili tulitukuze, ndo mirathi ambayo tutabaki nayo katika kulisukuma ili gurudumu. Kwa kuwa nimeona vijana wengi humu, nina hakika kuwa wana upeo wa elimu, wana upeo, na nilikuwa namwambia kiongozi inshallah wasogee sogee ili baraza lipanuke, wazee wakiondoka vijana wanaendeleza jahazi ili kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Safari yangu ilikuwa salama kutoka Bujumbura hadi Brussels. Toa shukurani kwa kiongozi wangu kaka Ayubu ambaye katoboa kile kilichokuwa siri. Ninamshukuru sana kwa muda wa kutosha, alining'ang'ania sana ili nielekeze labda mbinu ya usafari katika ardhi hii, yeye na wenzake, jopo lake. Mazungumzo yetu yalikwenda vizuri kwa muda wa kutosha. Tulichokifanya ni kumwelekea Allah tabaraka wa taala atufungulie njia, na Mwenyezi Mungu alitufungulia njia. Wallahi ilikuwa njia wazi. Ilikuwa njia wazi kabisa. Ilikuwa Jumatatu moja lendi. Kwanza kabla ya kutoka nyumbani nimejifunza nivae kanzu, labda wale wakaona mvaa kanzu hawatompa hicho cha kumpa hicho kile kijamaa. Nivae bubu, wataniona labda Mrundi amevaa Kisenegale. Nikaweka suruali yangu ya jinsi, mke akashtuka kidogo. Leo jinsi shehe, niambia yeye nifanane kidogo na wahuni, labda nikaingia pale ikawa kheri, lakini rohoni mimi si muhuni. Nikaweka shati kidogo la linatisha, wale wazee wa system kule ndio wanavaaga lile la kikwembe lile. Bismillah, nikamuomba Allah, nikamchukua kijana wangu mmoja ana Kifaransa yeye kikubwa sana, kamwambia twende bwana, maanake tunakwenda pale, wao wanasema Kifaransa kirefu tena tena wanasema mbio mbio sana, inaweza kunisumbua hichi changu cha kuhiji. Acha twende. Tukaingia yeye mbele nyuma, nikakaa kama mzee, maanake nilikuwa nimekubali kuwa mzee kweli. Akaenda yeye pale akakikokota Kifaransa kwa kilo, wakajibiana pale, wakamuuliza ni wewe? Akasema hapana, ni onkle wangu huyo. Sema si yeye aje aeleze. Ambia mama, un peu difficile français pour moi. Akasema mzee, unasema lugha gani? Akamwambia Kiswahili. Akasema njoo. Kumbe anasema Kiswahili. Akasema alhamdulillah. Nini nakwenda huko? Kuna nini? Kuna amri kadha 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 kadha, lakini sizikwambii zote, lakini hatari. Mzee, leta mzigo huyo, nenda tutakwambia. Kwa hivyo hii imekuwa kabla dhuhuri, lakini saa 2 kesho kama na dakika 40 na kidogo nasikia simu anasema eti felicitation mzee, njoo uchukue mzigo. Nikamwambia ha? Eti njoo uchukue. Basi nikaenda nikakuta mzigo tayari. Waislamu, hii ni kheri sio kheri? Hii ni kheri sio kheri? Na kheri inazaa kheri. Hii ni ishara ya sisi kuja kukuoneni hapa, kuchangia mengi sana kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala.
Misio yangu hapa ni kitabu ambacho nimekichukua kwa mzee wangu na nikachukua kitu mle ndani kama pointi mbili tatu hivyo. Maana yake kuna mengi yalikuwa yalishatayarishwa na Mwenyezi Mungu awalipe hao ambao walitangulia, ila yamefunikwa. Hata wakati mtu anakufa utakiona hicho kitabu. Misio yangu hapa ni aya ameisoma ndugu yangu Sheikh Salomon, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni tuwe kitu kimoja wala msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Mkumbuke zawadi ambayo Mungu amekutumieni Abdi John. Ni zawadi, mmejazana mwa huyu ukumbi. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, muikumbuke hii zawadi ya Abdi John leo hapa hapa Abdi John. Idh kuntum a'daa, wakati mlikuwa maadui. Hewa mbaya ndio inazungumzwa hapa kwenu. Mbwa, mbwa baba yako ndio iko hapa kwenu. Chafu, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, vijumba vimechoka, vitoto ni fisi ndani ya nyumba, wakina baba na wakina mama, utasema ni Bruce Lee ndani ya nyumba. La ilaha illa Allah, musiba. Idh kuntum aadaa, amazungumza shekhe wangu Kudra, vyote ni kuwinda na kuna mapya. Nilikuwa na shida nilipe metro kwenda kuchukua utumbo tu Bruxelles, hakuna kingine. Yanakufurahisha haya wewe? Wewe, hawa ni wazee wetu, wewe mama, hawa ni mama zetu, wewe baba. Hii ni umma. Iz kuntum aadaa, hali ni ngumu. Wadhkuru ni'matallah, pokeeni hii zawadi kwa kufungua vifua na kufungua mioyo. Idh kuntum aadaa, ilikuwa hali mbaya. Ona huyu umma leo, ona huyu umma, ona huyu umma, vitoto tutaviambia nini? Faalafa baina qulubikum, neema imekuja leo, ukumbi unajaa. Ndo hapa naambiwa jahazi lilipinda. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, leo ishara ya undugu, ishara ya undugu.
Takbir!
Allahu akbar! Hata kutazamana, tunatazamana, tungeonana wapi? Tutazamane kwa upendo, tutazamane kwa chuki, tutazamane kwa balaa, lakini tuko humu ndani, hata tutazamane. Tunapenda kutazama hata wakina mama, tuwatazame wanja zao, poda zao, neema zao, tuwatazame wa baba, tuwatazame wamependeza. Kuntum aadaa, hali ilikuwa ngumu, mnayajua mwenyewe juu kila wakati yanarushwa ni kwetu. Faalafa baina qulubikum, mlikuwa maadui, leo Mungu amewaunganisheni. Faasbahtum binicmatihi ikhwana, leo kuna raha itasabaiyao, itasabaiyao. Wakati mwingine aibu zetu tuzomeane, tuzomeane, anamgeukia mwenzio unamzomea. Kwa tunatia haya umma ambao hauna mwelekeo, wakati mwelekeo tumeupewa. Sasa tuitwe nani? Tuweke kiti cha ibilisi kikae mbele, tuitwe wanani? Tuitwe wanani? Juzi nilikuwa kwa kina mama, nimewapa mfano, tuitwe wanani? Kawapa mfano wa mfalme wa Kinyarwanda alipofika hapo Uvira. Mwisho anawauliza jamaa, mliwande? Wamekusanyika hivi hivi bwana, mliwande mwebwe, mko wanani? Wanamtazama, hatujijui, hatujijui. Akamwambia basi murabafu rero, murabafu rero. Na wakatabasamu, wakaelewa wamepia ukabila, na tangu leo wanaitwa Wafurero. Iko Kongo hapo karibu, Abafurero waliokufa basi ndio kabila ambalo tunatoka hemo sisi, Abafurero. Kabila zote zinakuchekeni, mweni wanani hapa mwa huyu mji wa Belgique?
Hamna jina, hamna jina. Mweni wa nani? Hamna jina. Wengine wapo kwa sababu umma ni kuonesha nguvu yake. Umma ni alama, umma ni bendera. Leo hata utembee na bendera utaiweka wapi? Utaitwa mwenda wazimu. Wenzetu wote wana bendera inapanda, wanateremsha. Nyie ni wanani? I'tabiri, pata akili. Allahu akbar. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa mko mnakwenda motoni, fa anqadhakum minha. Sasa hii ni nusra, kundi hili kupatikana leo huyu umma. Ya Rabbi, nakushukuru Allah, wale hawa waja wako ya Rabbal alamin, wasamehe dhambi zao ya arhamar rahim. Allahu akbar. Hii hapa kachoka rais katika marais walikuwa kwetu juu ya fujo ya pua kubwa na pua la kunyooka. Oya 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 oya, hakuna pua linatoa samli na lingine kamasi, zote zinatoa kamasi. Liwe kubwa linatoa kamasi, hakuna linalotoa maziwa, ni pua tu. Tunafia nini? Tukawa tunakamatishwa mikono tuimbe ubumwe. Labda na nyie turudie kule tuanze kukamatana mikono tuimbe ubumwe. Umoja. Hili ni mada natembea nalo kote, nitalikariri baadaye, lakini niingie ili nilifikie mada yangu. Ndugu zangu, tumuokope Allah, wala tusisahau ujio wangu ni zawadi kwangu na kwenu. Ujio wangu ni ufunguo wa tusirudi nyuma. Ujio wangu ni mwanzo wa mwaka 2023. Safari iende. Hey, hey. Ujio wangu ni kheri. Nyie watu wa Bruxelles, itikeni naam. Watu wa Bruxelles, anapokea Allah. Ijumaa ijayo mchukue huyu ukumbi, tutasali Ijumaa hapa, nitasalisha mimi. Semeni inshallah. Tayari abu?
Tayari tayari, sijali.
Tasalisha Ijumaa hapa.
Lakini ni 2000.
Mtajijua. Tena mwendo mtajijua, mzitafute.
Mko tayari? Mko tayari? Haya, mimi natoa kumbukumbu.
Tutaswali Ijumaa hapa Ijumaa ijayo. Alafu mshindwe, Mungu awaombesheni. Semeni amin. Nilikwenda Dubai, vijana wanatembelea gari ya laki dola, lakini maasi yamezidi. Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu dhalimun, msidhani Mungu ameghafilika kwa wenye mko emo. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi alqulub wal absar, anawachelewesheni tu. Leo wamo humu vijana wa Dubai, leo hapaingiliki. Angola walifunga, walikwenda, ukiingia unatoka umepauka, kwa kuwa tulichezea neema ya Allah tabaraka wa taala. Hapana mchezo ndugu zangu, kuja hapa kulipikwa dua ndio wewe ukapanda. Kuja hapa uliwatembelea wanadini, swaumu zikazichukuliwa wewe, bali insanu ala nafsihi basir. Unajua wenyewe ulifanya, unajua kwenye ulipika ukapakua mwenyewe niondoke. Na hata siku ya kunyanyuka ulimuomba Allah. Kumbuka, wala takunu kalladhina nasullah, pana kumsahau Allah. Uliomba dua, ulifika salama, alhamdulillah. La, kumbe ndivyo ilivyo. Karatasi sio babu yako anatoa. Hapa ni sheria, hapa ni sheria. Shehe dua, karatasi imekwama. Kuna ndugu zetu humu wanazikosa karatasi. We umepata, umshukuru aje? Miaka 10, 10 na bado. Kama wewe ulipata, sio akili yako. Allah amekupa zawadi. Ulitoka nyumbani unamuahidi nini Allah? Na kwenda, wallahi Mungu nitamfanyia mazuri. Wa minhum man ahada Allah la in atana lanasaddaqanna Miongoni mwenu mlimuahidi Mungu vingi, lakini amekupeni falamma atahum bakhilu bihi. Mungu kisha weka, mumekuwa majambazi, mmekuwa majambazi. Hata Allah unacheza na Allah, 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 Allah. Wengine ndugu zenu wamekuja juu ya kutafuta muhogo kwa hali ngumu. Sirbi, sirbi, ma adraka ma sirbi, wanaijua wenyewe hiyo sirbi. Milima na majabali, matatizo. Wameingia hapa, mke watazama, wewe unashukuru, alhamdulillah. Wametoa gharama waje muukombozi wenu wenyewe mliupata na nyie bado wanaanza. We umeisha faulu, alafu Uislamu unalia, Uislamu unalia. Isikilize barua ya Allah. Kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billah. Ni kitu gani kinawafanya mchukue ukafiri? Kitu gani kinawafanya mumpinge Allah? Wa kuntum amwata, wakati mlikuwa hamjulikani nyie, kwa mjulikani mwa hii ardhi, kwa mjulikani hapa Belgique, wewe ulikuwa hujulikani. Fa ahyakum, Mungu akakupa uhai na akakuleta hapa. Allahu akbar. Ishi unavyotaka, thumma yumitukum, utapaondoka na utapaaga. Ishi utapaondoka. Pajengee hapa ardhini venyewe unataka, sio vyako, sio vyako, sio vyako, utaviacha. Amesema nini Allah? Kila wakati nasoma aya hii, thumma yumitukum, mtaondoka. Nani hajafisha? Nani haujazika? Thumma yumitukum thumma yuhyikum, kisha tutaamshwa tena turejee kwa Allah. Fikiria hayo ambayo yanakupitia kila wakati, kwenda usingizini ukalala ukaamka, yafikirie wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka tuchoke? Wewe ni nani mpaka tumkoseye ambaye tunamuhitaji Allah? Ya ayuhal insanu ma gharraka. Sikiliza hili suala la Mola wako kwa neema zote alikufanyia, kakutoa ndani ya tumbo la mama yako, wewe hujulikani. Hinu minadahri lam yakun shay'an madhkura, ndani ya tumbo la mama anakufanyia kazi Allah. Wewe hasbunallah, mimi, wewe nani? Wewe nani? Wewe inyo, inyo, wewe inyo. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa. Kwanza jitazame, nimeumbwa kwa kitu gani? Inua sauti wewe, umeumbwa kwa nini? Khuliqa min ma'in dafiqi, umeumbwa kwenye maji yasiokuwa na heshima, ambayo labda ulikuwa umekaa ndani ya kiazi, baba kala, linakuja inyo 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 inyo. Hayawanati almanawi, waganga siperme, si ndio mnaita hivyo? Hayawanati ni wadudu wengi wana mikia. Hakushindwa Allah ukaja na mkia hapa ardhini, safari kwa mamilioni kwenda kugusa yai la mama kupitia njia mbili za maumbile ya binadamu. La ilaha illa anta ya Rabbi, tumboni mwa mama. Allahu akbar. Kimekuwa kidamu, kimekuwa vimifupa. Allah anawaagiza malaika tumboni kuja kutengeneza forme yako wewe, mfupi, mrefu, mwekunda, wanatengeneza. Mama anachoka, kitadhurika. Tizama hii mission yenyewe Mungu anatoa ndani ya kinachobeba mtoto, kuna maji pembeni, labda akaanguka mama, nye malaika asidhuriki huyo, apate nusra. Tayari atakula aje, akila mama atakula, atatoa choo aje, akinya itapita kwa mama kwenye kitofu itapita. Huyo ni mja wangu, nampa habari ya aya ameisoma Sheikh Kudra hapa. Kuna misio ya barua amekuja nayo, umekuja na misio wewe. Anatapika mama juu yako, La ilaha illallah. Estoma inakataa kuvumilia uchafu wenyewe uko tumboni, kinanuka. Kione wakati ujauzito unatoka, waweke kusahani. Si weye, si ndio weye? Kinanuka, ndio weye. Kinanuka. Kitazame kitu kichafu kinawekwa. Fakhalaqana al'idhama lahma. Mungu anasema tukenda tunaumba tunabadili mifupa inakuwa hivi. Miezi 9, maji yanatosha, oksijeni inatosha, kipimo kinatosha. Miezi 9, pumzi inatosha. Huyu nani weye? Huyu nani weye? Siku Mungu alitaka, msikilize, anasema thumma sabila yasara, njia ya mama Mungu akaifungua. Kichwa kingali laini, wanajua wakina mama, kitajibumba. Hii kazi we unadhani ni bure tu Mungu kukuleta hapa? Kelele inatoka wapi? Sauti? Kukaa huwezi wewe, kutembea tabu, dede unaimbiwa. Leo umekuwa eti unanijua mimi, nakujua. Nani? Inyo. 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 Waislamu, mwili wako wewe ni inyo. Kakuteremsha ala inyo. Kikifa kijambazi hapo, kakitazameni muda zinatoka. Aisha kufa, tuende zetu, tuende inyo. Inyo. Unanuka wewe. Chua Allah aliyejigamba mwenyewe. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametukuka na dhidi ya mauchafu ya binadamu. Ni wewe Allah amekuweka. La ilaha illa Allah. Bado Allah anajigamba. Waislamu, tazama, tazama nyama, itoe mfriji uiweke hapo. Siku mbili ukaitazama. Panatoka nini? Panatoka nini? Na wewe unakula gani? Si inyo. Si inyo hizi. Amekataa Mungu kuzikufungulia usizione. Utakimbia na roho itakataa, kumbe amezistiri. Hembe kiweka hapo muda imeoza, wanatoka wale wa jamaa. Huyu hataki kutula, twende zetu. Huyu ndio Allah aliyesema katika Qur'ani Ar-Rahman, mimi ndo nina huruma. Akasifu akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimekuumba vizuri, tena sitaki kukukosea na wewe usinikosei tena vizuri. Nikakupa aparee zote mwilini, na hiyo usiku wa manane ukigusa kitu unachotaka kula, hisia zinakwambia hichi ni chakula, na ndani ya jiza. Na hata ukiweke hapa mapua, askari wako hapa na foni zao wanasema hange hange, kimeoza. Natupa pembeni. Anaye kufanyia haya ni aliyekuumba Mola wako. Hapana, kiko salama. Kuna mianzi ya pua hapa inafanya kontrole, na wale polisi wa usalama na afya wako wanajulishana na ubongo na akili. Hichi kinapashwa kuteremka, hichi kitaingia. Akili inatumika na ndani ya jiza, ulimi na yeye laboratoire anasema hapana. Mungu alishasema yeye ndio anamuhifadhi huyu mja. Hichi kiko sawa, kinaweza kuteremka, unaupata utamu, riziki inateremka, na hata kina moto. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kina moto, wanavumilia tabu. Tufanyeje? Allah, Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, ahsan alkhaliqin. Kizima moto unakuja ukonda haraka kukusaidia. Kaa ujitazame, ukonda unakipoza, ni tonge labda la ugali kubwa lina moto, mtu anahangaika, machozi yanatoka, lakini litateremka na labda kubwa litatengenezwa. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah. La in shakartum la azidannakum. Tukae kwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala hadi tumboni unaishi, pumzi inatoka. Hii baridi nyie, hii iko katika hizi taifa, hii tunapambana nayo, imetoka wapi? Anaileta Allah. Mbona Hii jamaa haijakaa chini ikajifunza, tuiziwie. Pourquoi ça? Pourquoi ça? C'est terrible, c'est terrible, il faut éviter. Hakuna kuevite, Allah anaipenyezeshea. Suna Allah alladhi atqana kulla shay'in. Uko under control ya Allah, uko chini ya ukaguzi wa muumba Allah. Acha fujo wewe abedi. Kharajta min at-turabi bila dhambi wa udta ila turabi wa kulluka dhunub. Mungu anakuuliza kesho, we mbona nilikuumba hauna dhambi, umetoka ardhini unanuka kiasi hivyo cha madhambi, nini ni we? Ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani kinakufanya ukiambiwa usishikiki ukaililia nafsi yako? Alama nyingi Mungu amezileta. Wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, Surati Rum, wa min ayatihi. Katika alama za kumjua Mungu, tazama mbingu alivyoiweka Allah juu. Wewe ni kakitu kadogo. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas, alivyoumba mbingu na ardhi ni vitu vina kilo kuliko wewe, meta mbili hauna. Lakini sikiliza fujo ya huyu mtu mpaka jamii inakosa amani. Watu wanachoka juu yako wewe. Nani? Wewe nani katika ardhi hii? Wewe nani mjukuu wa Firauni wewe? Watu wanafikiria jamii, wewe unafikiria kuizika jamii. Watu wanafikiria umoja, watahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Mtu akija akatazama naona raha, kumbe nafsi zimechafuka. Lia kwa Allah, unaijua nafsi yako wewe mwenyewe. Hapa tunapita, alama zake ameweka kimbingu. Una shida upande ndege wende, wewe una hakika kama itafika hii? Labda ndo umeaga na usirudi. Kaa, tumezika wangapi ndugu zetu wamekwenda. Kaa, ishi na Mola wako wenye heshima. Kuna vijitu vilikuwa vinatembea unaona hey, hange hange. Kuna vijitu vilikuwa vinatembea unaokopa, lakini havipo. Mungu anaingizaga mchwa tu, ni mchwa kakitu kadogo, unaanza kulia Allah, Allah, shehe niwekee dua dua. Nakwambia dua, sina lingine. Kama ukutengeneza utajijua, usisubiri hiyo fursa. Ndio kwenye tunakwenda, hatuna hakika na hatujui ya kesho. Ukiwaona watu kwenye vitanda, fikiria na wewe zamu yako iko inakuja. Ukiona jeneza zinakwenda, ni turu ya huyu hakuvitaka na mimi niko natafutwa, utakamatwa tu. Sasa kaa uishi na Mola Taala, unaishu ma Allah. Njooni tuishi na Mungu, tukae na Mungu, tuishi na Mola wetu. Vyote hivi kukimbia lelelele, wana nilipaga faranga, wana nipaga makuti, vyote hivi dunia zinatul hayat, kuchoka tu, ukirudi umechoka, nilikuwa kukazi. Ehe, ule ule hautokufa unapata duniani, na kukatalia wallahi, hautokufa unapata, utapatikana kila siku tu. Eti na ngoja kupata na kukatalia. Hakuna aliyeipata hii dunia, walikusanya wakaviacha. Kam taraku min jannatin wa uyun, wangapi wameacha mapale, majumba, majumba, mapisine. Mungu anasema vimagari vya heshima, wazuru'in wa maqamin karim, mabanki yameingiza maproje na vyeo vya heshima, wakipita unaona oga. Kadhalika wa aurathnaha qauman akharin, Mungu anasema vyao vimechukuliwa na wengine. Fama bakat alaihim samaa wama kanu mundharin, mbingu haijalia wala kujishughulisha alikufa fulani. Ndege zinakufa, mbu zinakufa, mbwa zinakufa, mbinguni na we si kitu, toka. Dunia inaendelea kujue. Na cha ajabu, labda hauna baba leo, labda hauna mama leo, hauna kaka, hauna dada, hauna rafiki, hauna mtoto, jirani ni nusu. Hatuwezi kurudi kuonana tena, tunaenea.
Nakataa, haiwezekani. Humu lazima pachukuliwe. Tukisema hivi, wewe unamtazama mwenzako, labda huyu, labda wewe, naye anakutazama wewe. Hatuwezi kurudi. Ile nafsi yako, alama za kumjua Mungu hizo unaziona, alama za kilo zisokosolewa. Allahu akbar. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Haulizwi, haulizwi. Nimewambia Holande juzi, yule baba amepita chini ya mti, upepo unapepea. La yusalu, unapepea hewa nzuri sana, kakisa kadogo. Chini kuna maboga hayabebwi juu, yameanguka. Kimti kikubwa cha upepo, kuna zambarau, ni tumbegu tudogo tudogo sana. Akasema hata Mungu haulizwi, lakini hapa ni kuulizwa. Labda hata mahakama kama tungemuona tungemfikisha, kwa sababu kaonea haya majani kuyavika maboga makubwa makubwa sana. Ona yameshindwa, yameanguka. Alafu mti mkubwa kama huyu kaupa tuzambarau tudogo. Haya maboga angeupa huyu mti mkubwa juu ndo ungeweza kubeba. Logiquement ni hivyo, si ndio zako na Vifaransa virefu virefu. Logiquement, faut organiser, faut comité, faut suivi, faut hivi. Il faut Qur'ani. Il faut Qur'ani. Il faut Qur'ani. Il faut hivi. Il faut bangi. Ndio kwenye itapelekwa. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Ukiona mambo tena hayashiki njia yake, subirini, hamna maana. Allah anamjibu, kausingizi kamekuja, kisha mkosoa, la yudrikuhu al-absar wa huwa yudrik. Jicho halimuoni, yeye anaona. Kuna mja wangu pale, nendeni mfanyie kazi. Amekosoa jambo, anasinzia, amelala na nguruma. Mwenyezi Mungu akateremsha kale kazambarau tu, kakapiga uso hapa, akashtuka. Mimi ndo nina makosa. Kama ili boga ndo lingekuwa juu likaanguka, uso wangu ungeangamia. Kumbe Mungu ana hekima kuweka hapa chini maboga, zambarau kuweka huku juu. Huyo ni Allah, ndio anazileta alama zake. Jua linatoka linakwenda, masaa mnabadilishaga masaa kwa mkono moyo wenyewe, haviendeki tena vile vya kuita hii saa fulani saa fulani. Allah ya kwake yanakwenda. Akasema Allah alama zake, na hapa ndo nazungukiaga. Manamukum billaili, kulala kwenu na ukorofi wote. Hakuna mtu umekataa kulala, wala hakuna mtu umepinga. Muda hapa tutaagana, nakwenda kulala mzee, kesho kazi. Nani aligumka? Mimi silali tena tena, nabitoka wallahi, mimi sintarudiaga kulala tena. Haya mausingizi haya yaache kunivunjia heshima. Watoto ndo watakucheka hapa hapa. Haiwezekani. Mtoto mdogo. Tupime leo, takaa pale, na hata umauti ungekuja. Jameni, hata lala leo ndo lufu. Tumepona. Mwenyewe atasinzia tu leo. Wanangu, msisinzie. Ukipima umekwenda, watoto watajikaza. Wewe ulikuwa unasema ndo baba sekonda ndogo. Oh, mzee umekwenda. Nani anafanya haya? Nani anafanya haya? Wewe una uwezo wa kupambana naye? Allah, aibu zetu zote ziko usiku. Na hapa kuna funzo kubwa sana la kukubaliana na umauti, kuzivua nguo, kujivika sanda, kuingia mkaburi, ndio chumba chako, kuzima taa, kaburi hilo limeanza mazoezi ya Rabbi. Eske hapa una hakika kama utaamka wewe? Hapa wewe ukiulizwa utaamka, hapa una kama utaamka? Haiwezekani. Mwenyezi Mungu ndio ambaye anakulaza na haujui usingizi uliingia saa ngapi. Wewe mfalme na rais na wale mabodigadi wako wanachunga, lakini huwa hawajui huyu mzee usingizi alipita wapi, na wao bunduki ilianguka. Tizama waja wangu, tayari usingizini, wawili watatu, na lugha inabadilika, lugha nyingine usiosikilizana. Wamelala majambazi wawili, wanaanza lugha nyingine. Oh. Oh. Hao hawaelewani, hawa ndio Leta fujo katika ardhi ya Allah, hawaelewani, hawaelewani. Oh. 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 Lugha mpya hii, konda zinatoka, panapita kitu hapa. Baba na lisansi alikuwa anafanya fujo jana, tunamwambia Uislamu iko anatomboka. No, no, weye teremka chini, hajashindwa Allah. We ni kitu dhaifu, kiumbe kidogo sana. Lugha inabadilika. Akitaka Mungu hapa kukupa ujumbe hapa mwa huyu usingizi ujumbe, akamtuma malakul maut ndani ya usingizi, ananguruma akakwambia, Mwansaidi, nimekuja mimi ni malakul maut na leo unaondoka. Mwe njoni, kamateni miguu. Kashtuka. Auzubillahi minash rajim. Auzubillahi minash shaitani rajim. Leo hajashindwa Allah kukupa ujumbe wake. Labda ilikuwa ni shaitani, acha nirudi kulala tena. Bwana Said, umetukimbia, lakini wewe leo ni program, acha kutukimbia kimbia. Finyeni koromeo. Yalla, yalla. Wamekuamsha. Wallahi niko utakufa hapa. Wallahi mimi sijui nini leo. Mimi jamaa yako ndio atakwambia. Unakwenda wapi? Kwanza nitawaze nisali qiyamul layl tangu kuzaliwa. Allahu akbar. Mama Shakur, ile dua ya kunuti shehe alisema unaijua? Leo. Leo. Leo ndio inakuja leo. Kuna nini? Ndio ndoto mbaya sana. Fanya kwanza dua. Umesali umerudi kuanguka. Wale jamaa, tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hii ni mifano naitoa, labda nikakurejesha ukafikiria. Sasa ndo unanguruma, wamekuja kabisa, tayari umefinywa, bana utudu, haja kubwa imetoka. Mke ndo anakuamsha, mfano umekunywa ukitanda, wallahi nimsamehe, mfano wallahi nistiri, usinitolee aibu. Na wewe eti unapiga picha linakuwa linakunya mkitanda hilo. Allahu akbar, Waislam, fattaqullah. Huyu ni ujumbe wa Allah. Ukiamka alfajiri kwa wakati, na leo sadaka unasema nitampelekea Sheikh, na haitoshi, acha nikamtafute kwanza Sheikh Salomon. Hii ndoto manake mbaya, imekariri mara tatu mara tatu, wallahi nakasoma. Sheikh, takupata? Niko busy sana kazi Sheikh. Nitakutafuta tu, nitakaa hata kumlango sasa utakuja. Hata siku moja hujaipeleka hiyo heshima kwa Sheikh, wala kukaa kumlango. Sema wa Sheikh hizi siku ni wakupigwa. Sheikh akapigwe. Sheikh hamilul Islam wal Quran. Lakini siku hiyo utakaa kumlango, unataka nini akufasirie ndoto? Toka kazini na koti lake maskini. Alikuwa na hamu kupata kauji kidogo. Mke ndo anatengeneza bimari ya Mungu amlipe, mashaallah. Kuwa wazuri sana. Kisema hivyo naiweka dua juu ya marhum baba yake 91 kafa, lakini katupa msikiti kabla ya 61 uwani. Mimi nakwenda kuswalisha Nabii Mama Idrisa, Allahumma arhamhum warham jamia amwat almuslimin. Sasa atakupokea shekhe. Sasa amekupokea, kuna nini? Mbona unatoa macho? Shekhe, wallahi sio kusema. Aha, nimeota hivi, unataka kufa, shehe, tazama vitabu vyako. Shekhe anaingia akitoka anakwambia, hiyo ndoto maana yake unataka kufa. Ah, shehe, tazama vizuri. Wallahi tumuogope Mungu. Bwana, mimi nimetazama vitabu vyangu, naona ni hivyo hivyo, nimepokea kwa mashehe, nimesoma huko Sudan ni hivyo hivyo. Ndio hivyo shehe. Ah, unatoka sasa. Sheikh Kudra alikuwa hapa. Sheikh kwanza nimpigie simu France. Hata kwambia, ewa hiyo ndoto nimeona unataka kufa. Ah, Sheikh, make hujaamini. Labda Abdi John amekuja kumlango. Sheikh, kutafuta kidogo, Sheikh. Kidogo tu, kidogo, sekunde mbili Sheikh. Ah, hiyo haina tatizo. Hiyo maana yake kuwa umauti unakusogelea. Zikiwa mbali siku mbili moja utakuwa umeondoka duniani.
Kuna mtu anaingiaga pale na tasbihi inafika kule, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bwana, kuna nini? Mbona tasbihi kubwa? Nataka kufa. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Hivi wenyewe mko mnajifanya kufa kungali mbali, mimi nina akili. Innahu mulaqikum, bitakufikieni tu barabarani kokote. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mnarejeshwa kwa hakimu, si mimi, ili mkaseme yenyewe mlikuwa yemu hapa katika ardhi. Wallahi ni siku nzito, shida ya kuaga dunia, shida ya watu kukulilia, kuoshwa, hakuna mtu anafikiria akusovee, unawasikia hausemi nao, kuwekwa sanda, kusaliwa, siku ya mwanzo kukaa kaburini. La ilaha illallah. Siku ya mwanzo Mungu anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, mwe mnaokopa siku ya hiyo safari. Mungu anasema okopeni, imewaliza wacha Mungu, imewaliza manabii wanalia machozi. Nawe bado tunaiona Belgique. Kuna nini cha ajabu chenye kinakuvuruga wewe? Ndio Allah anasema ya ayuha linsan ma gharraka birabbikal karim. Kitu gani kinakufanya ukatae, udanganyike? Unakokota pumzi ya Mungu, unakula riski ya Mungu, neema zake Allah, la ilaha illallah, zote neema zake Allah zote anakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sauti wewe mwenyewe haujui, kanazaliwa katoto kadogo kanatoa sauti, anaitoa wapi sauti? Allah anaweza kukupa macho ukayafungua yasione. Taala unaishu maa Allah, njooni tuishi na Mola wetu, njooni tukae na Mwenyezi Mungu. Hapana watu tumemaliza dunia, tuko Ulaya, hakuna zaidi tena ya hapa. Kuna nini? Al-akhira, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Hivi ni mission speciale ya akhira, si vinyumba vinini vinini vinini. Namtaka Mungu, nataka kumuokopa Allah. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Nafsi yangu ni vitu gani? Rudia kumustari. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Twende tukaingie muwaja wema wa Mwenyezi Mungu, twende tukaingie peponi. Hapa pananuka katika ardhi ya Allah, hapa pana matatizo, panachosha, panatuharibu vichwa, panatuharibia vingi katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Hapa sio kwetu. 1910 ulikuwa we 1920 she, mimi nilikuwa nani? Hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, muda mrefu huo ulikuwa hujulikani. Khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, umeumbwa tu umekuja. Kulikuwa watu. Leo 2023 tuko tunaishiwa, unavyoziona siku zinakwenda, tunaishiwa. Siku zinakwenda, ndege si uko unaishiwa, uko unaishiwa. Ndiyo desturi ya maisha, maisha ni kuishiwa. Na ngoja maisha ya kesho, kesho ndo hii imekuwa leo. Mimi nangoja fitiri, fitiri ni kesho, sasa inakuwa leo. Ni gurudumu liko linazunguka, liko linazunguka pale pale, likiisha wanatupa kule pembeni. Ndo wewe huko unamalizika, huko unamalizika. Tulia, ujue gisi utatoka mwa ile gurudumu salama, ukaipate pepo yake Allah tabaraka wa taala. Hajashindwa, anasema Mwenyezi Mungu, wala tahsabanna Allaha ghafila. Usifikiri kama ameshindwa ameghafilika. Hapana, hiyo ni aya. La tahsabanna Allah ghafila, usifikirie amepumbazika. Anamkatalia mtume, hapana. Wa umli lahum inna kaidi matin, wakokotee kamba, lakini sasa nitawavuta, hakuna mwenyewe atatoroka tena, na atakukamata tu, atakukamata. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnadhani mmeumbwa tu bure, uhukumu gisi unataka. Tuko chini ya sheria, chini ya sheria Waislamu. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, Wewe unadhani tukuache tu hivi? Alam yaku nutfatan min maniyin yumna. Mungu anasema ulikuwa kitu, alaqatan fakhalaqa fasawa, tukaumba kiume na kike. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Hivi wewe unawaza kama atashindwa Allah kukuamsha wewe na kukufanyia anayotaka Allah? Natoka barabarani hapo tu pwa, mdudu mdogo anaingia kwenye jicho mdogo, umejikwaa, hajashindwa kufanya uite, anajikwaga mtu, ya Allah, anatabasamu. Mwenyezi Mungu leo ameniita, leo ameniita nimsaidie, lakati ananipuuza. Dudu ndogo kwenye jicho tu, ya Allah, mtu anafinya jicho lake, Allah, mtizame mwenzio anampuliza mjicho huko, unamwita Allah, na likawa sababu tunawajua watu na jicho likatolewa na ikawa sababu ya kuiaga dunia. Gari zenu zinakwenda mbio, atakupa usingizi, unazigonga 6 8, wewe tunazika. Yote ni malaika wa Allah. Walillahi junudu samawati wal ardi, anao askari wa juu na chini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayewajua ni yeye Allah. Umelala usiku, baba linaamka asubuhi, ulilala unakula vyakula vizuri, Allah anakuonesha la ilaha illallah, mezani vilikuwa vizuri. Asubuhi wewe unakwenda chooni, geuka uvitizame, inakuwa karaha kwako. Bwana wewe si ulikula keki na mayai, tizama sasa ile keki na mayai ni mavi bwana. Ni mavi vinanuka bwana, na imetoka tumboni kwako wewe, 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 na kuweka pahala pako. Pahala pako. Tulia kabisa, uteremke, umwite Mola wako. Ni yeye ndo anakuamsha asubuhi. Angesikiliza anavyosema, qul in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yaumi al-qiyama man ilahun ghairi yatikum bidiya. Hivi mimi ningetaka ulale mpaka kiyama. Wewe usingizi wa leo 8 kuamkia 9, 7 kuamkia 8 leo, ningetaka ulale kama walivyowalaza wenzako. Ningetaka ulale wewe mpaka kiyama. Man ilahun ghairi, unajivunia Mungu gani mwenyewe angekuamsha wewe hapa bila kuwa mimi Mola wako ndio nimekuamsha kufanya nini? Udiriki alfajra, udiriki alfajra. Umeamka, nishukuru kwanza. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Allah, nakushukuru umerudi tena kunipa uhai. Nilikuwa nimeondoka, nimeponea. Juu tunaponea kila siku. Ukiamka maana sema nimeponea leo, nimeamka kweli, alhamdulillah. Unakwenda wapi? Sote asubuhi tunafasi tunakwenda baba, mtoto, mama, watu wote, raisi, falme, waziri, maibobo. Kuna fasi, kuna kanyumba kila mtu anakwenda kutonda. Fanya mbio nipishe bwana. Hakuna mheshimiwa na asokuwa na heshima. Ngome kawia. Hata dua ya kuingia mle hakuna. Leo yale nilisema Holande, na dua mtu amesahau. Andikeni dua kwenye milango yenu ya chooni. Ndio faida ya baraza la wanavyuoni. Andika. Mtu aingie mle utakuta kitu. Mashaitani yengine yanavamia watu humo na ndio yamejaa kwenu. Nchi yenyewe unaiona imenukanuka tu, vitu vitu tu. Niko Buraya. Kumbuka Mungu. Ah, shehe huko hawagi wanasali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuko busy. Tuko busy. Kukazi hakuna namna ya kusali shehe. Kweli akikukamata utakwenda chooni haweni. Ah, shehe mavi ni kitu kingine. Kumzidi Mungu. Kumzidi Mungu. Kumzidi Allah. Wacha Mungu wanatembea na vifaa vyao. Kokote watamsujudia Allah. Mijitu haisali, ataziwia. Unakwenda chooni hata dua hakuna. Ni dua fupi tu shekhe anaweza akaisukuma watu wakamuhitaji. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Rabbi, ya Rabbi, shehe ni vya mrefu mrefu. Kinirlande kama ni Kinirlande hapa watu wanakisema miaka miwili mitatu amejifunza mtu Qurani haujui kusoma. Atakuuliza Allah. Atakuuliza Allah. Wallahi Hili tunakabidhiwa kwa Muumba. Qurani haujui kusoma. Nerlande imepanda, iko juu sana. Qurani hakuna. Waislamu, neema Mungu alikufanyia ni nyingi. Alam yajidka yatiman faawa, amekukuta yatima akakusaidia, amekukuta hauelekei akakuelekeza, akakukuta hauna. Leo nahesabu tunoti tudogo, tunoti una mwendo unabadilika. Hapana, sogelee Mola wako, tuzungumze Mungu. Allahu Akbar. Dua ya chooni hauna. Sasa nikawauliza kule ndugu zangu, sasa ingekuwa kuingia mle chooni Sheikh mpaka usome amma yatasaluna yote uimalize. Mlango unafunga. Amma yatasaluna anin nabi. Soma taratibu. Sheikh, watakuwa wateja wengi kwako hiyo siku. Ama watahifadhi haraka sana. Na mle unaingia chooni kwa usalama. Allah anakupa uwepesi. Zenu ni za kukaa, zile zetu ni za kuchutama, zingine wanatazama kule shimo ni refu sana za kuporomoka kule, lakini hizi umeikaa. Unaweza kusoma gazeti, unaweza ukasoma gazeti. Sasa ndugu zangu, hili gazeti hili unasoma, ungali unaanza kusoma tu, unasukuma yanakataa kutoka. Mjue Mola wako, unaguna. Kuna mtu anaziwia, hakuna. Allah ameziwia, yanakataa kutoka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, nirukeruke nifaruka. Leo kaziwia Allah. Hey, ni shetani gani? Kul huwa Allahu ahad. Chooni leo Allah ndo wewe kumbuka kama amekataa, wewe umekaidika sana, leo ameziwia, ameziwia, na ndo linaanza kujaa. Haikawiaji, utumbo unaanza kuoza. Pi pi pi, ambulance tayari. Na ndo sababu ya kwenda akhera. Hajashindwa Mwenyezi Mungu, hajashindwa. Sasa ndo maana akakuomba mja wangu, nimevitoa salama, hata ukitoka nishukuru. Toka kwa mguu wa kulia, niambie tu maneno madogo, alhamdulillah, ghufranaka alhamdulillah, Mungu unisamee, kisha nakushukuru Mola wangu, umevitoa, kisha afya yangu iko vizuri. Hizi ndo contact za wewe na Mola wako. Na hata saa ya kula lina sahau li baba, hata bismillah. Mtoto mdogo ndo anamkumbusha papa, au kusema tunapa di bismillah. Ah, je di bismillah. Nisemea mrohoroho. Semea mrohoroho ya kweli. Mrohoroho. Dini hakuna. Tuichukue na mikono miwili, tuiingize ndani ya nyumba zetu dini ya Uislamu. Tulainishe nafsi zetu, tumkokote Mola wetu, tushirikiane kwenye imani Waislamu. Ninaendelea nimalize mada yangu, nadhani tutafanya jamu ya swala al-maghribi wal isha, na nimalize vizuri, niage ukumbi huyu kwangu neema. Allahu akbar. Kuna kazi kina baba, kuna kazi kina mama. Vipi tuishi na Mtume, tuishi na Uislamu, tuishi na Qur'ani, tuishi na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii? Hilo ndio misio yenye mmepewa. Vitu vine vimemezwa na Uislamu. Vipi naishi na Mola wangu, naishi na Mtume, naishi na Qur'ani? Eske mi bado Muislamu? Huyu ndio uchungu uliowafanya ndugu zetu kushauriwa na wanadini walipotoboa fikra yao. Eh bwana, tulete mgeni, tulete Watanzania, tulete wa wapi, tulete mgeni aje atusaidie vipi tutayatengeneza haya na haya. Ndio misio ambayo ninayo mimi, Mwenyezi Mungu akipenda, ili tutazame tutamaliza mkutano wetu huu vipi tuupate salama, nikiwa nimetembea na kibarua changu Waislamu cha kuhusia umoja aliyousema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Angelitaka Mungu hakuna kuchoka, angetuunga sote. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, huyu umma wenu wote ni kitu kimoja. Hata kama tutatukanana lakini tutazikiana.
Tena tutaoeana, tutasabaiana. Pana kakitu tu ambako kamefanya gari letu liko linazunguka kwenye rompwe. Naona rompwe, gari liko linazunguka tu pale. Tena si yote tumejaa mle. Liko linazunguka. Sasa jameni, mbona barabara za kutoka ni nyingi? Hatujaona ya kutokea bwana. Tuzunguke zunguke kwanza. Wazungu wanapita. Sasa hii bisi namna gani? Tena bisi ndefu sana. Epako watu weusi. Hey, ce sont les Africains. Ah oui, ce sont les Africains. Maana tuko tunazunguka tu. Les Africains akili hamna. Tunazunguka. No, ni sorti. Police. Police. Kamata hii iko inaleta tabu. Maana tuko tunaleta tabu katika ardhi ya Allah. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Acheni kuchafua hii ardhi. Acheni hii ardhi kuichafua wakati iko sawa. Kama hamuwezi, turudi kusambaratika, kila mtu ajue njia yake, lakini tuliletwa hapa na bendera ya Uislamu. Semeni inshallah. Hii ndo tunataka tuishimike, aliyopewa Saidina Ali kwenda Yemen. Hii bisi iko inazunguka, alafu tumekaa, shoferi usikati huku, kipima na vunja kichwa, wewe zunguka tu, mwingine usikati huku, haona jinsi tuko, manake tunashindwa. Mwingine anasema sasa tukitoboe. Ndio ule mfano hadithi Rasuli inasema, mfano ni kama tuko kwenye safina, meli kubwa sana, tumekaa tukitaka maji sisi tuko kule chini mkave, mpaka tupande kwa wale wa juu. Wale wa juu nao wamejivuna, hao wanatukerakera. Alafu mwanaharamu mmoja yuko pale anasema sasa maji si yako hapa hapa chini, toboa hapa, tutakuwa tunakunywa tu hapa hapa, hakuna tatizo, tutapona, tunakufa sote. Ndo huyu mwanaharamu anakuja kutuvunja kila wakati. Tena mwe mnamwita wewe ni mwanaharamu. Tuko msafina, unataka kutoboa tena, na tunataka kwenda kwa pamoja sisi, umoja wetu. Wala takunu minal mushrikin, msiwi kama makafiri. Minalladhina farraqu dinahum wa kanu shia, wao wana makanisa yengine hapa hayasaliwi. Kule kwetu wana makanisa yale ya kiporo mengi. Siku moja nimekaa hivi nasikia telefoni, niko milimani, she jambo koshe Abdi, hey, kwa tunakutafuta she, vraiment tuko na kani, niko interior. Basi ukikuya tutaesee kupatiente kukungoela ufike. Sawa, nilifika nimewapokea tishe, vraiment sikiliza. Pale kwetu nyuma ya mai pako kanisa moya shehe, tuko victim, inapata bakilia ba mingi sana. Sasa balisha tubeba bakilia wote, wakatuambia wewe unapiga dua hapana mchezo, bale bakilia barudie. Hey, bakilia barudie mkanisa kwa kanisa, wewe bwana. Nenda salama. Nenda, kumbe kanisa ni biashara. Wala takunu, msiwi kama hao. Mimi watu, mimi watu, tujiunge kitu kimoja. Allah anasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, acheni mizozo, mtavurugana, kisha baraka za Mungu zitakwenda. Hiyo ni aya ya Allah. Acha tuanuane, tuanikane. Kugombana ni kawaida, lakini tusafishe njia, tukamata mimi na ule fi dunia wal akhirah. Labda Mungu ateremke juu yako. Kama unasema neno la ukafiri, ndugu yako, juu yako. Wale maswahaba waliuiwa wa ndugu zao, ndugu zao walikaa nao. Tukae tujenge Uislamu, tabia itengamae, tujenge Uislamu. Anasema Allah, wa'tasimu wa'tasimu, tutoe nongo. Tena nongo itakuua we mwenye na ukikalia kufatafata ya watu wewe ndio maana kuna watu wanaumwa, taka habari kila wakati. Hey, bali muleta mwalimu Abdi, ni banani? Ni banani balimleta? Ile misio waliipata wapi? Sasa wewe ni kama unakufa. Tena uko unakufa. Tena uko unamalizika. Acha kwanza nimuulize Papa Simba kula. Hello Papa Simba. Hii information uko nayo? C'est grave. Wale watu ni uko unakufa wewe. Sio uhai wa Uislamu. Akasema Mtume, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wenu kupendana kwenu kuhurumiana ni kama mwili umoja. Akasema Mtume, almu'min lilmu'min kalbunyan, Sisi wote ni kama jengo linahitajiana vile vivambaza, tuwe kitu kimoja. Kukoseana ni kawaida. Maswahaba wakamwambia Mtume, umesema kweli, kunna naghlibu man qatalana ya Rasulallah, tulikuwa tukipata ushindi. An kunna najtami' wala naftariq, wakati tulikuwa tunaunda umoja wetu, hatuleti tofauti. Tuko jamii ambayo ikiamka kwa pamoja jahazi letu linakwenda salama. Wasikie hawa wazee, sikiliza hawa wazee. Huyu mzee anasema hivi, khallu taasub ankum wastau aswaba, acheni ubinafsi, muwe wa binafsi. Acha ubinafsi wako peke yako, muwe wa binafsi kwa wingi. Sikiliza huyu mzee anasema, fil ittihadi quwwa, kwenye umoja kuna nguvu zitaonekana. Ma yuridu ithnani yatahaqqaq, mkitaka kwenye umoja yatahakikika tu, yatafikia. Fil ittihadi tataakadu quwwatul bashar hatta law kanu baina wa baina, kwenye umoja nguvu zenu zitaonekana, hata kama patakuwa tu vitu twenu, nguvu itaonekana. Kullu quwwatin dhaifa ma lam takun muwahhada, kila nguvu haifai kama haikuwekwa pamoja. Hakuna nguvu inafaa mpaka iwekwe pamoja. Annamlu idha ijtamaa intasara ala sab'i, wale sisimizi bisulila wakikusanyika wanambeba hata kimende, wanampelekaga wale, wanamnyanyua, wanammaliza taratibu juu ya umoja, lakini wakiwa mbalimbali wanakufa hovyo. Idha ittakhadha afradu alqati' nama alasadu jai'a, wale mbwa, wale wanyama wa kawaida kule porini wakijikusanya pamoja, simba analala na njaa, kwa sababu simba hawezi kuwala mpaka awatishe wakimbie. Wakishakimbia ndo anakula kale kalibaki nyuma, anameza. Lakini kama tutakaa wamoja, tukamwelekezea silaha zetu anayetaka kutuvunja, na si kumtenga, kumuelekezea, kumuonesha bana, huko unakwenda sio huko, huko unakwenda, tusikubali kumpoteza mtu, ila tuwe naye. Madhambi yetu ni mengi na kila mtu ana yake, fanya yako, lakini twende kwenye umoja. Sivitaki, twende kwenye umoja. Ntavuta bangi sana, twende kwenye umoja. Minalewa sana, twende kwenye umoja. Pata tuelekeza kwenye ibada na swala zitakuwa nzuri. Wa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala itafanya muujiza wake wa kumbadili binadamu. Sote tuna madhambi kama binadamu. Unadhani ikifunguliwa pare hapa tuone kila kichwa cha mtu hapa, si hatari kubwa sana jameni? Kila mtu hapa tukatizama, angalia vya ule bwana yeshe ule, angalia vya ule ye. Lakini Allah ndio ahkamul hakimina, katustiri. La yatimu al-amal idha ittakhadha afradu al-qati' nama al-asadu ja'i'a. Tukijikusanya kuwa kitu kimoja, wale wanyama wa porini wakijikusanya, simba analala na njaa. Almu'jizati hiya thamaratu rijali mutahaddin. Miracle, tukitaka tuipate miracle, miracle inawakuta watu ambao wamefanya umoja wao. Annakuna maa mujarradul bidaya, jameni tuwe pamoja hivi kuanzia leo. Walbaqa'u maa tariqa taqaddumu, kisha tubakie pamoja, njia ya maendeleo inaonekana. Walamalu nahwi najah, kisha tufanye kazi, mwelekeo wa kufaulu uko wazi. La ahadu minna yumkin an yakuna najihan bimufradihi, hakuna mtu utafaulu ukibaki peke yako. Mwa hivi vitu vyetu vya Uislamu hatuwezi kufaulu tukivunja umoja wetu. Nahlatun wahida la tahsudu al-asal, nyuki umoja umfuge hautopataga asali. Hata umlee ndani ufanye aje, unahitaji nyuki nyingi ili upate faida yake. Idha kana biimkani an ara abada min al-akharin fadhalika liannani aqifu ala aktafi akharin, kama nimeweza kuona mbali ni kwa sababu wenzangu wameweka mabega niparamie juu yao. Manake ule umoja ndio unanifanya nione mbali leo. Tengeneza umoja. Indama nataawanu tatahawalu aljibali ila dhahabi, tukikamatana kwenye umoja milima tutaigeuza kuwa dhahabu. Khudh yadi alyawm Wa ghadan saakhudhu yadaka, tukamatane leo na kesho nitakukamata. Al-iktishafati al-azim tatatallabu ittihadu al-kathir min al-aidi, kupata mareshershe ya ufumbuzi mkubwa inahitaji mikono ya watu kuwa pamoja. Hata ndani ya nyumba inahitaji hicho kitu. Annasu laisu ajizin indama yataawanun, hatutoshindwa kama tutakuwa pamoja. Yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mungu uko kwenye umoja. Yadu lan tasfiq a'tini yadaka hatta yara alalam najahana, mkono wangu hauwezi kupiga kofi, acha tupigane kofi dunia ione kufaulu kwetu. Umoja ndugu zangu, umoja. Maa yumkinuna fi'la almazidi fi waqti qiyasi, tukiwa kwenye umoja tunaweza kufungua vitu vya kilo kwa muda mdogo sana, mdogo. Alamalu aljamai yabda bibinai thiqa, tukitaka tufaulu tuweke roho zetu kuwa safi, ziwe safi. Bitihadi yashtailu alfahmi wa bitafriqi yantafiu. Tukifanya umoja wetu, ni mfano anasema mwalimu hapa, anasema kali moja ukiliwasha halitokupa moto mpaka usogeze makaa mengine ndo utapika chakula. Idha dhaufa tanazuu fi jamaa qawiya taawunu fiha. Hii migongano yetu tukiweka pembeni, nguvu zetu zitaamka. Tunachukua muda mrefu kuwaza mizozo, hatuchukui muda mrefu kuwaza maendeleo. Allahu akbar. Tunachukua muda mrefu sana ni kuwaza matokeo tu, matokeo tu, matokeo tu, matokeo tu. Hatuna muda mrefu wa kuwaza maendeleo. Mwanachuoni akagawa akili zenu ziko aina tatu. Akili zenu ziko aina tatu. Uqulun adhima tatakallamu anil afkar. Kuna watu humu mna akili zimeenea, mnatazama maproje na maendeleo. Hili ni fungo. Wa uqulun mutawassita tatakallamu anil ahdath. Na kuna akili za kati kwa kati, ni kuzungumzia matokeo tu yaliyotokea. Matokeo tunaitwa ni watu wa akili za kati kwa kati. Mtu akikununulia kuku ukishakula unampa matokeo, unaishia hapo hapo. Nikupe utumbo, nipe nani, mletee kwanza chipsi. Tuko matokeo. Wa uqulun saghira tatakallamu anin nas, na akili za upumbavu, kukaa tunazungumza ya watu na we una ya kwako mwenyewe, we una mazito. La ghina fi kathrati adadikum ma qillati ijtimaikum, hakuna thamani kuwa wengi wakati umoja hakuna. Wanaweza kuwa watu wadogo wakafanya kikubwa ambacho kinaweza kutufikisha kwenye makubwa. Ndugu zangu, tunahitaji na tunahitaji kwa Mola wetu kutusaidia kupata kitu. Kitu tunachokihitaji ni kupata markazi, sehemu ambayo itatoka kwenye mifuko yetu. Sehemu hiyo itakuwa inatulelea vitoto. Majumba yetu yamenuka. Adui wa kwanza ni nafsi yako mwenyewe, iko inakuangamiza ndani. Adui wa pili ni ndoa yako, ni adui, ni adui. Adui wa pili hawa ni adui. Kuna wakati inafikia huyu ni bora kuliko Mungu. Watu wakanambia, Sheikh, kweli? Kaambia yeye, kuna wakati huyu ana kitu ni bora kuliko Mungu. Hapana Sheikh, unaweza kuwa umekufuru. Nikawageukia hawa, kaambia ngoja ni mtume akacheze kitimbi tena, akusubiri huko una swali la ishai rakaa ya tatu, tena hukumuona, alafu chini ya dirisha tu aseme, Rajabu, tumalize mbio, huyu bwana hajasali. Utasali? Utasali? Utasali huko? Wana mjibu. Kwanza unaanzaga kusikiliza. Rajabu, tuyamalize mbio. Huyu bwana hata sijui kama alishaingia. Swala ya Isha unaiacha kwanza ukayatazama. He, mama ndo haya. Huku hapa kuna mtihani. Vitoto ndani ya nyumba tutadai tuko tunalea, kumbe tuko tunafuga. Tunafuga mamba za kutumeza. Walilelewa. Alilelewa na Nabii Ismail miaka 8 Waislamu. Baba yake anamchukua na kamba, twende mwanangu Mina, Huko alimuweka mtoto aliyelelewa vizuri tu ndani ya nyumba. Alimwambia, mwanangu, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu nimeoneshwa nikuchinje juu ya Allah. Kimzee yuko anasita kumwambia mwanaye, anasita, chukua kamba na kisu, anasita, hichi kitoto kweli mimi nikichinje kwa amri ya Mungu kitanielewa? Mwisho alijikaza akakiita, mwanangu nikuchinje kwa ajili ya Mungu. Sikiliza, mtoto mwenyewe alisomea markazi, alileleka, ana shura ya ndani ya nyumba, alafu amewapata mashehe wamemtengeneza. Mwe mmekwisha viga, mweye mikeke iliisha viga. Tunataka hichi kizazi, kisha tunataka hawa mawaziri wa mambo ya ndani, ndo serikali, mawaziri ya mambo ya ndani. Hapa ndo tunahitaji. Kitoto kilimwambia baba yake, ya abati ifal ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, baba yangu fanya yenyewe umeamrishwa, insha Allah niko tayari. Kisha kinampa mpango, kinamwambia baba, wewe unakuaga baba huruma huruma, acha unilaze chini unifunike kwenye uso wangu, utekeleze haraka kunichinja baba, Mungu arizie baba. Allahu akbar.
Takbir! Takbir!
Mifano ya hawa baba, machozi yanatoka, anapima kisu, mkono unatetemeka. Kikamwambia baba, usisahau utamwambia mama salamu na awe mvumilivu, anivumilie, avumilie, Mungu atatupa pepo papa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baba alipima kisu kinakataa, kikaamka kikamwambia baba, sasa nifunike msura, najua kama unanipenda. Amepata mtoto uzeeni, labda juu ya kunitazama ndio maana huruma. Mzee alivua kilemba anamfunika, alijaribu, nguvu zinakata, kiliamka mpaka alipokuja Ibilisi laini, kikaamka na bumawe budogo. We mzee unataka nini? Kuja kumwambia Ibrahim, siku gani Mungu alimwambia mtu amchinje mwanaye? Kikaamka na bumawe kinamtupia toka, wanahamia sehemu nyingine. Kikamwambia baba, sikiliza, hii kanzu yako kunja vizuri, damu zisikurukie, mama atakuuliza. Hawa watoto tunawatafuta hawa, hatutafuti Kinirlande kirefu. Alimlaza chini, mwisho mtoto akamwambia baba, sikiliza, weka hivi unichinjie basi nyuma. Anampa mpango baba yake. Baba anachoka mpaka kikarudi kikainuka, kilimuaga la mwisho, kikamwambia sikiliza, nikwambie mzee, chukua hichi kisu chongo uweke hapa, ufinye kwa nguvu, tutekeleze amri ya Rabbul Izza wal Jalal. Miaka minane, miaka minane, miaka minane. Mwenyezi Mungu anasema kinamuaga, upeleke salamu kwa mama yangu, tutaonana, tutaonana. Wanalia. Mwenyezi Mungu anasema alipokiweka kile kisu kukifinya, falamma aslama watallahu liljabin, walipojisalimisha wote wamechoka, kisu kifanye kazi yake, kilipinda kikajikunja, wamechoka, wanasikia takbira inatoka mbinguni. Hii mnasema laidi, Allahu akbar, Allah. Malaika wametanda mbingu, wanamwambia Ibrahim, tumeleta kondoo, weka hapa, utamchinja. Mungu amehakikisha ndoto yako ina historia huko, ndoto kwenye ilitokeaga. Kisha wakamwambia salamu, Mungu anakupa salamu ewe Ibrahim. Islam, hizi nyumba ziwe hivi, ziwe hivi. Hii mitoto hatukuja huku kufuga, kuja tulee, tuache athari, mtapoondoka Uislamu ukae. Ndivyo walivyotembea wazee. Nyumba ya kwanza duniani ni msikiti, Markaz al-Islam. Nabii Ibrahim, Nabii Adam anatolewa mbinguni, aliteremka mpaka Maka. Nifanye nini? Akiwa mrefu, Mungu anamwambia jenga nyumba yangu, inaitwa aje? Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibaka. Nyumba ya kwanza iliwekwa ardhini ni ile Al-Kaaba iko pale, ndio nyumba ya kwanza. Fihi ayatun bayinat, kuna mirakle za kumjua Mungu pale ukipatembelea. Allah tuzawadie hija ya Rabbal alamin. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama anatoka Maka, sehemu ya kwanza aliegesha ni Quba. Nifanye nini? Wanamgoja Madina wampokee. Aliweka kwanza msikiti, la masjidun usisa ala taqwa, msikiti umejengwa juu ya wachamungu na uchamungu.
Akakaa, wanamsubiri Madina, anaingia na ngamia yake, atafikia wapi? Afikie kwangu, mimi nina vyakula vingi, afikie hivi, mimi ndo tajiri wa mji. Kwenye ngamia itafika, ndo kwenye mimi nitakaa. Ngamia ilikwenda inafatwa na matajiri, yende kwangu niiambie aje, niende kwangu. Ngamia ilikwenda mpaka pale unaona msikiti Masjidi Nabawi kwa mahajati na mahujaji, ikaweka miguu. Mtume akasema hapa ndiyo nitaishi mimi. Tufanye nini? Tujenge msikiti. Walitoka Kabondo wazee wetu, wanaingia Buyenzi 13 na 4 na 5 msikiti. Tuweke barabara ya pili msikiti. Ndio tukalelewa, nenda mikoani kokote msikiti. Kwanza msikiti, sio nyumba Afrika, kwanza msikiti. Sasa leo wewe unakaa hauna neno la kumjibu Allah tabaraka wa taala juu ya hiyo. Anasema Jabir, khatabana Rasulullah, Mtume alitupa khutba akasema, ayuha nas, akawaita watu wa Belgique, ayuha nas, na mimi nakuiteni nyie watu, tubu kabla almauti, ombeni msamaha kabla ya kufa. Tena kila mtu omba msamaha kwa Mungu. Wabadiru biswalihati kabla an tushghalu, mkishaomba msamaha ndio la kwanza na watumeni kuomba msamaha, kwa sababu mmeshamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, muombe msamaha, bila hivyo ni gharka. Baada ya msamaha, badiru biswalihati kabla an tushghalu, tengenezeni kabla ya kushughulishwa na umauti. Juu maiti inakuja, mtakufa na mtazikwa na mtaondoka hapa duniani. Fanyeni mipango, ifateni mipango ya mazuri, ya makundi mazuri. Wasilu alladhi bainakum wa baina rabbikum bikathrati dhikrikum lahu, kisha mendeni mjiunganishe na Mola wenu kwa kumpenda na kumtaja. Kisha akasema wakathiru sadaqa fi sirri wal alania, zidisheni sadaka kwa siri na uwazi, toweni. Alimaliza akasema Rasulu katika khutba yake, sikiliza neno lizito, wa'lamu anna Allah aftaradu alaykum aljumaa faman tarakaha fi hayatihi wa lahu imamun adil fala jamaa Allahu lahu shamlahu wala baraka lahu fi amrihi. Mungu amelazimisha tukasali Ijumaa, tupate khutba zetu, waseme ambao tunawaelewa lugha zetu, sawa. Amelazimisha, ikiwa mtapuuzia kwenye tutasalia Ijumaa. Akaiomba dua akasema, na imamu yupo, basi Mwenyezi Mungu asibariki maisha yenu wala asiunganishi umoja wenu. Sikiliza hii dua. Ikiwa tutashindwa, havitakubaliana vya umoja wala baraka hakuna. Hii ni khutba ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu unaweza kutoa kiungo ukakiuzisha kwa Allah, hakuna. Lakini walimpenda Mungu wakahurumiana. Nimekizungumza kiswa juzi juzi na wakina mama. Huyu ni Nabiiullah Musa, kakaa na kanzu yake, imekuja ndege imeingia ndani ya kanzu yake, akataka kuitoa ndege ile. Alipotaka kuitoa ndege ikamwambia Musa, anta nabiyullah, wewe ni nabii wa Mungu. Musa, usinitoe mwa hili kanzu, tizama juu yako. Musa alitizama akaona ndege kubwa inanguruma. Ndege mdogo anasema nabii wa Mungu. Akatizama ndege mkubwa akamwambia Musa, Musa, sikiliza nikwambie, humo mkanzu yako mna riziki ambayo Mungu kanipa, nitolee nile. Allahu Akbar. Musa akaingiza mkono aitoe. Ndege akamwambia mdogo Musa, nimekimbilia kwako we nabii wa Mungu, alafu unitoe tu hivi hivi wanile, unaona? Katoa mkono, ndege mkubwa anamwambia Musa, we ni nabii wa Mungu mwadilifu, we hapa duniani hauwezi kuziwia riziki za viumbe wa Allah, nipe riziki yangu nile Musa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Musa kalimullah, mara ya tatu ndege analia, anamwambia ndege mdogo Musa, ukinitoa nitasamba na wewe kwa Mungu yaumul qiyama. Kuliwa unaona Musa. Musa anaondoa mkono, ndege mkubwa anamwambia Musa, ukiziwia riziki yangu nitasamba na wewe kwa Mungu yaumul qiyama. Tumjue Mungu. Musa anamuuliza ndege mkubwa, nimeshindwa kumtoa huyu, hakuna kingine nikupe? Kina nguruma. Oh. Musa, hautokubali kunipa hicho kingine, ni haki yangu, ni haki yangu Musa. Nyi binadamu, haki ya Mungu hamtakagi kuzitoa inavyostahiki. Musa. Musa akamwambia nitakupa. Musa, tusivurugane, Chenye nitakwambia usinivurugi, nitakupa. Musa anataka jicho lako, ndo badili yao. Jicho. Anainama Musa, anainuka, jicho. Neema kubwa sana hiyo, moja tu, tumlipe Mungu. Alam naj'al lahu ainaini, jicho. Jicho Waislamu, Mungu anasema nilikupeni macho, kaweka radar hapa, hata mdudu akija, hawa wanamwambia funga, inafunga, mdudu anapiga hapa. Na ikustiri ni Allah, na ikiingia upepo Mwenyezi Mungu analeta, anaosha usiku, panaamka tongotongo mchana, uendelee kuishi salama. Jicho, neema kubwa. Musa kalimullah anamwambia nitakupa jicho, anatoa jicho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jicho. Ibrahimu alitoa mtoto kwa ajili ya Allah, Musa anatoa jicho. Jicho Waislamu likiingia hapa libepari limoja na milioni ya dola, litupe hapo, nasema hey, vous êtes les Burundais, hey, nous sommes ici. Nataka jicho, nataka jicho ukawe tajiri Afrika. Tutageukana hapa, tutasema hizi hela au jicho. Cha kwanza nisikilize kama naweza kutoa moja, nikaonea moja. Nitaona marienge. Mama watoto, tutoe la mtoto umoja. Huko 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 huko. Jicho. Hakuna pièce de rechange. Likitoka limekwenda, lakini Allah anakustiri wewe. Musa analitoa. Musa analitoa, alilifunua ndege mkubwa na ngurumo. Anamwambia Musa, usinivurugi. Maana unaweza ukanigeuka sana, nataka kula, alafu ulikapue kapue. Liache wazi nile. Kama hauwezi nipe haki yangu. Jicho. Ndege alikuja, unalijua jicho mwenyewe. Kutakupiga kalifunga. Yallah. Musa, umevunja ahadi. Umevunja ahadi Musa. Jitahidi Musa. Yallah, yallah. Wallahi Mungu sijui kuna nini. Yallah, damu zinatoka. Waislamu inatosha. Alifumba hivi anamwita ya Allah, nitoe nini Mungu, labda hata uhai wangu. Kufunua hivi ni malaika wawili. Wanamwambia Mungu anakupa salamu Musa. Umebashiriwa wewe katika wale ambao wanaitwa ulul azmi minar rusul, manabii wa kilo. Ndugu yangu, mimi sikuombi jicho leo. Mimi nilikuwa na wakina mama nikasema ninahitaji euro 6,000 tu. Nataka kufungua ofisi yangu. Nikae. Kiweza kusalisha nisalishe. Niwaite watoto. Mnipe watoto wenu siku moja, siku nyingine mnipe wengine, mnikute hapo. Niweke bendera ya Uislamu. Hatuwezi kushindwa, tunatia aibu. Semeni inshallah. Huyu umma kushindwa nyumba. Waliniambia 1200 euro, labda wanigeuke, lakini nilizungumza nao kwa mwezi. Nikawa na shida nipate euro tu 6,000 kwanza ya miezi mitano. Hii Ramadhani inakuja inikute hapo. Kwa kina mama nilipata euro. Kwa mama wadogo nilionana nao, niko nazo hapa. Sikumwekesha mtu yoyote. Nikalala nazo kwenye msego. Yes, iko hapa. Mimi mwenyewe kwanza nilitoa, mimi ndo nilitoa dola 100 hii. Hii mimi ndo nilitoa. Kote hakuna mwenyewe alitoa dola 100. Na leo naitoa. Sina kingine katika muda huyu ila kukuomba ima unipe jicho lako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au usimame unipe euro moja, au Mungu akunyang'anye awape wengine. Haufai wewe kama jamii. Hivi vitoto hivi unaviona, kimoja kilikuwa na miaka kama 8, baba yake anakifunza funza kumjua Mungu, anakuona Mungu, anakuona Mungu, anakuona kijana, hata kokote huko ujue kama Mungu anakuona. Siku moja mzee akakiambia twende chukua kapu. Wakaenda wakakuta mti wa mapapayo. Mzee akaparamia. Akamwambia chunga, ukisikia mtu anakuja unambie. Mzee akaparamia juu akaibe mapapayo ili akauzishe. Kitoto kikamwambia mzee wanakuona. Mzee akateremka mbio. Nani ananiona? Chunga vizuri. Baba nilikuwa nasikia majani hapa.
Chunga vizuri. Kikarudia tena, mzee akaparamia, mzee wanakukamata, akaporomoka mzee. Hajakata mapapayo. Kaja akampa makofi mtoto. Nani ananiona wewe pumbavu hutaki kuchunga? Kaambia mzee, wewe unaniambia kama Mungu anaonaga kufasi yoyote, Mungu ndo anakuona. Hawa watoto ndo tunataka manyumba yetu. Waislamu, inshallah leo nitajaribu zoezi la kuwasopa watu. Mpaka ningali nasema hujasimama kuja kunienezea hizi. Nataka euro 100 tu, 100, 100, 100, 100. Katika watu wanajua kuhonga kule kwetu, sio hapa lakini kule kwetu watu wanajua kuhonga. Huwa anamuhonga mwanamke mpaka anamuimbia mwimbo. Na hata wamama wanawahonga wanaume. Simameni. Simameni mustari kwa mustari. Hatutoki mwa hii nyumba bila kutekeleza zoezi letu la kidini. Limefunguka Belgique kwa taufiki ya Allah. Kuweza tutaweza. Aqiluha watawakkal, yafanyie akili na umtegemee Mwenyezi Mungu. La rai liman la iradata la, hakuna mawazo kama hauna nia. La mustahila inda ahli alazima, hakuna kisichowezekana kwa wenye maamuzi. La mustahila tahta shams, hakuna kisichowezekana hapa chini ya jua. Rihla ataraddud akbar aqabat fi tariqi an-najah, kusita katika njia ya kufaulu. Nitoe nisitoe, atoe kwanza fulani. Hatta rihlatul alf mail tabda bi khutwatin wahid, safari ya kilometre 1000 inaanzia kilometre 1. La tahmil ahlama ajiza, usibebi ndoto za kushindwa, tunafaulu. Idha kunta dha ra'i fakun fihi muqaddima, ukiwa na mawazo tanguliza wewe. Sawa, man la urada takbir. Tena hapa Mungu amewasifu wacha Mungu, minal mu'minina rijal.
Mashaallah.
Sheikh Said, Mungu akupe pepo ya Rabbi.
Kina Mwalimu Abdi anawakumbuka wote.
Katika waaminifu kuna wanaume. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Sheikh, Mungu akulipe wa Allah akulipe.
Allahu Akbar.
La, mashaallah, tabaraka arrahman, zinakuja.
Allahu Akbar.
Jameni, mambo ni haya.
Dola hizo mwalimu.
Dola 40 hii imeingia ndugu yangu, tunamfanana tena, muwatazame.
Allahu Akbar.
Inaingia 20 hii imekuja. Sabiquna, hawa ni watu wa Abu Bakri, ndio walikuwa wanaitoa sadaka sana kwa wazi, sirran wa alania.
Allahu Akbar.
Tena Waislamu, hapana kuniletea letea 5 na 2 tafadhalini.
Allahu Akbar. Mwalimu Abdi hataki 5 wala 2.
Niko nataka 100.
50.
Sawa, watu kwanza wa 10 10 wanisubiri kidogo tafadhalini. Tafadhalini, tafadhalini.
Huyo ni wa 100 mwalimu.
Tafadhalini watu meingia 100.
Huyo ni wa 100 huyo.
Watu wa 10 10 kwanza wanisubiri, maana yake kuna hoteli Pepuni, kuna hoteli Novotel kule kwetu zinalipwa VIP, wazee hawa minal mu'minina rijal, kuna VIP.
Haya.
Alafu kuna hoteli zinaitwa Burundi Palace, alafu kuna hoteli zinaitwa Welcome kwao na Abu, alafu kuna hoteli zinaitwa zile za bwiza bwiza, ndio utalala yaumul qiyama.
Kweli ndio bwana. Takbir!
Wengine utabuku kulala ndani ya bule ubioske hivyo unatengenezaga lona, wengine utalala nje.
Waache wamuone Mwalimu Abdi, njoni mumuone Mwalimu Abdi hata mkitaka dua.
Kina mama subiri, nataka rijal.
Eti subirini kidogo. Mtu akija hapa mbele atapewa na dua, lakini anataka 100.
Mbona sienezi?
Haujaeneza mwalimu.
Waislamu, niwaambieni kitu.
Haujaeneza.
Wallahi, salamu alaykum. Waje, tunaonana tena. Alhamdulillah. Takbir! Kiongozi huyu, mambo yanakwenda. Masha, takbir! Eh bwana, Mungu akubarikieni bwana. Msamaha wa Mungu uje bwana. Firdausi iteremke ya Rabbal alamin. Tena itakuja. Mimi sina khiana na mtu. Jameni, wapisheni kwanza rijal. Mungu aliwasifu wanaume akasema minal mu'minina rijal, waaminifu kuna wanaume swadaku, walihakikisha ma ahadullah, yenyewe walimuahidi Allah. La ilaha illa Allah. Waislam, nileteeni, nipeni hela tutoa tangazo msikiti wangu Jabe juu ya madirisha.
Jamani, jamani, kimya. Kutoa pesa sio kuzungumza.
Wallahi akaja jamaa mmoja juu ya madirisha.
Kimya.
Masha Allah, takbir.
Ufaransa. Ufaransa hao. Ufaransa hao.
Bwana.
Haya.
Umenihifadhi leo. Akbar.
Allahu Akbar.
Hili koti ningeazima leo la mkubwa wangu nilisahau, ningeweka hapa hii.
Anaitwa Bongwes, Bongwes.
Linaonesha kabisa ingali inaitwa Zaire, hapana DRC, Republique du Zaire.
Ndio naam.
Basi ule jamaa Mkristo alinisikia natangaza sana Jabe, nahitaji madirisha. Nilipomaliza nimekaa nje, akaja akanambia, "She jambo." Kaambia jambo. She, nilisikia mnatangaza tangaza mambo ya madirisha hapa. Mimi ni mkoo Mkristo, natoka pale kwa kanisa. Na namna gani naweza kuchangia? Mkristo akaja kuchangia kwetu. Akaja kuchangia kwetu. Hukumu mashehe wataisema wenyewe. Mimi nilichukua pesa na zikaongeza dirisha, wakitaka mashehe wanipike wanipakue, lakini nilichukua hela. Nimepata ingine 50 hapa na kwenda vizuri. Sijawaona wazee kule nyuma. Kuna watu wazito humu na heshima zao. Wakisimama taratibu, nitakuwa nimekwenda salama. Nione kama nitaeneza na nitatoka nimetoa hisabu na kitu kitaanza, kitakuwa kimetengamaa, mtaona kwenye mitandao kinapita pita tu hivyo duniani. Karibuni makarimu. Kama mmeshindwa mtasema, lakini bado makarimu hapa tunahitaji. Envelope zimekuja, mashaallah. Nashukuru sana bwana. Kuna watu wamefanana na Saidina Umar, akasema shekhe, sisi hapana. Sisi tunaleta kupitia bahasha. Tunaleta kupitia bahasha. Insha Allah, labda humu mbahasha mna siri kubwa sana. Nitatoka nimehesabu, taka nieneze euro 6,000. 6,000 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili niipate zawadi kutoka kwa Allah ya kuwa bendera limepanda hapa kwenu. Tuone kama adhana zitatolewa, mashekhe watakaa kwenye markazi yetu hiyo, vijana kwa wazee, ili jamii ipate nafasi. Karibuni makarimu wa Kiislamu. Bwana, hii ni ya wanani? Wamemaliza? Wamama wamemaliza? Ha? Wamama wamemaliza? Bado wamama sijazungumza kile ambacho nilikiacha akiba Holande. Jamaa mmoja alikuwa anauzisha parsele yake. Baada ya kuwa anauzisha parsele yake, muwasikilize wacha Mungu. Baada ya kuwa anauzisha parsele yake jamaa huyo, akaja mteja. Hawa ni wacha Mungu waliomjua Allah. Acha niteremke nao kidogo. Yule mcha Mungu akanunua parsele ya huyu jamaa. Baada ya kuinunua, anaanza fondation, anachimba pap, anachimba pap. Alipochimba baadaye akasikia jembe linapiga kukitu kizito sana, akawa na hamu ahakikishe kuwa ni jiwe. Alipotoa hivi kukuta kuna sanduku bwat, sanduku. Akawa na hamu kuifunua. Alipoifunua akakuta ni kidhahabu kimekaa mle ndani. Hawa ni wacha Mungu. Akaelewa hii siyo amana yangu, hii ni amana ya yule ambaye nilinunua kwake ardhi hii. Waislamu wasikilize hao waliomjua Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Manake hana shida na hivi, ana shida ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Pepo, pepo. Alinyanyua kile kisanduku akenda nacho kwa yule ambaye aliyemuuzishia ardhi. Hapa ipime ibadi yako wewe ya euro 100, euro 50 na uchamungu wa huyu. Wewe mwenyewe unajifasiria kama bado na sita juu ya euro 100 na nimetoka kupokea za ziada za mwaka juzi juzi. Wallahi sijawa binadamu wa kuenea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo ndugu zangu hakuna kilichopitika. Yule bwana alimkaribisha, "E bwana, karibu, kuna nini? Kuna usalama?" Akamwambia hakuna usalama kama kuna usalama.
Nini tena? Mbona nakuona na mzigo? Nimeleta amana yako. Amana gani? Fungua. Kutizama jiwe la dhahabu. Kaambia, umetoa wapi? Kwenye ardhi yako uliniuzishia. Kwenye ardhi yako uliniuzishia. Akamwambia, hapana, mimi nilikuuzishia ardhi, hivi sio vyangu mimi. Allahu akbar. Wewe unasemaje hapo? Ngera mpe haraka sana. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mungu amewasifu hawa. Mungu amewasifu rijalun la yulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hawa hawana amfer, wao wana amfer na Mola wao, sio hivi. Yule akamwambia, hapana, hii ni yako, nilikuta mwardhi yako. Ambia kama ulivikuta chukua. Yule akamwambia hapana, mimi nilinunua ardhi, sikununua dhahabu. Chukua dhahabu yako. Akamwambia hapana, peleka, ni yako. Akamwambia hapana, utachukua. Hapana, peleka. Wameshikana kwenye mashati. Utapeleka, sipeleki. Utabakia nazo, nitabaki nazo, sibaki nazo. Hawa ndo rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Vya dunia haviwatizamishi kitu. Wamekamatana majambazi wanapita. Eba, simutupatie nazo basi sisi. Mimi naona kama foli iko vichwa vyenu, mnashwania mali. Simugabule. Tagabule aje, sio yangu, abebe, si bebi. Allahu akbar. Tumpe Mungu. Hakimu aliwakatia kesi, kila aliwaambia waoane vijana wenu kwa hii iwe mahari. Kila aliwaambia ipelekeni yote fi sabilillah, mkampe Allah tabaraka wa taala. Makarimu wa Mungu, tumpende Allah. Mungu ana waja wake kwenye sadaka. Mtume alimwambia Abadhari bakhin, Abadhari hange, hapana mchezo na sadaka. Islam, tuipende sadaka, haiombi mali juu ya sadaka. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba, mfano wenu mnapotoa ni kama mbegu umepanda ardhini, ni harage ukipandisha linaleta maharagi mengi. Wallahu yudhaifu liman yasha, Mungu anawafaidikia anaotaka. Wallahu wasiun alim, Mungu ni mkarimu wa hali ya juu. Kina mama simameni kama hamjamaliza. Mmemaliza? Noti. Nitoe nisitoe? She, mbona kubwa? Qad aflaha man zakkaha, umefaulu ukiitoa. Wa qad khaba man dassaha, umepata hasara, umehomba ukishindwa kuitoa. Hapa ndo pana suala la mapenzi ya we na Mola wako, ni hapa. Mwaka umekwisha, hujafanikisha, unajenga, unatuma, hujafanikisha. Hii noti kumpa Mungu. Juzi mmemzika mwenzenu, na nyie ndo mashahidi wa kwanza kufa kwa ajili ya Allah. Nyie ndo mnabeba Uislamu, na nyie ndo mnachoka juu katika taifa hili kuonewa. Hivi vigabo bila kazi hivi ni mwaye ndo mnahuzunika kesho vitoto. Kwa hivyo hii santre inakutizameni nyie. Hii noti ndio itasaidia hii santre. Tumpe Allah tabaraka wa taala. Tuelewe leo tupo, simama nayo. Tunakwendaga kuwatunza kwenye maharusi. Leo tunamtunza Allah. Ukitaka njoo nayo unaipepea. Dada yake na Abubakri Siddiqi, njoo nayo unaipepea. Shekhe yangu hii niwekee dua. Huyu bwana ananisumbua sana ndani ya nyumba. Unataka atulie? Chukua hiliki uweke ndani ya chai kidogo, apate chai ya viungo insha Allah. Weka manuizi tu, Mwenyezi Mungu mtulize huyu. Haingoji dawa za Afrika, natosha tu hii insha Allah. Chukua maji kidogo kidogo tu. Siku nyingine kama umefua nguo zake na zako tu, chuja kidogo, kaa unasoma Qur'ani. Pana kwenda kwa mfumo. Ja'alna minal mai kulla shay'in hayy, kwenye maji ndo kuna siri. Pelekea kakoge mashaallah, mfukize na nini hapa kwenye hii amana. Tampata nani? Mmoja tu basi tufunge. Mmoja tu atasimama. Mmoja tu mwao wa mama, mmoja tu. Sitaki wawili. Goli limeingia ya Rabbi. Kuja noti hapa na mzee hapa, Mwenyezi Mungu ambarikie maishani mwake. Hii imekuja bado wakina baba wanatudomine.
Naam. Alaykum salam. Niwataje hapa. Takbir! Kuja kinoti hapa niambiwa Fam Nur, Fam Nur. Haya, maelezo zaidi nitamuuliza Hajat Shadia, mkono kwa mkono hadi sio bure bure, maana kuna watu yaumul qiyama watakuwa nje ya pepo, hawajenda motoni, hawajenda peponi, wanasubiri waletewe zile zawadi ambazo zilitokaga nyuma. Unakiona kiumbe anakuja anasema salamu alaykum, mbona unalia sana? Nimezuiliwa kwenda peponi wallahi, nami ni sadaka yako, pita hapa twende peponi ukaingie inshallah. Tunakwenda peponi, mambo ni mazuri huko, hayana tatizo zaidi. Hayana tatizo zaidi. Waislamu, natoa shukurani nyingi sana za dhati sana kwa sapoti zenu ambazo mmenisapoti siku ya leo inshallah. Tumeshirikiana nanyi. Nadhani labda kama nitakuwa nimeeneza au kukosa kidogo, sina shaka sana. Nadhani hivyo, labda nitakuwa nimeeneza au nini, lakini bado gishe ya Mungu iko wazi. Maana yake watu wanaweza wakasema shekhe siku moja alikuwa anatoa mauidha, akawaona watu wanamtazama sana, wanamtazama sana, wamependa mauidha, lakini baadaye akawauliza, jameni, wanani wanataka kwenda peponi? Watu wakainua mikono kwa wingi, lakini kuna jamaa mmoja amekaa pale hakuinua mkono. Shekhe akasema marefu haya, mbona huyu hajainua mkono? Manake hataki kwenda peponi. Akauliza tena, jameni, wanani wanataka kwenda peponi? Wale wajamaa wote wakainua mkono. Shekhe akamtazama yule, mbona vipi yeye hajataka kwenda peponi? Acha basi nigeuze. Jameni, kuna watu ambao hawataki kwenda motoni. Wale jamaa tena wakainua mkono. Yule jamaa amekaa kimya. Basi labda anataka motoni, acha shekhe aulize. Jameni, kuna mtu anataka kwenda motoni? Watu wote kimya, na ule jamaa kimya. Mwisho shekhe akaona amuulize, bwana, bwana wewe mbona nimeuliza habari za kwenda peponi hauinui mkono, habari za kwenda motoni hauinui mkono, sasa wewe unataka nini? Shekhe, wewe unataka nini? Akasema, shekhe, sikiliza nikwambie, sina shida ya kwenda peponi, sina shida ya kwenda motoni, sitaki tu tuombeombe hela tena, maliza uende zako. Nawashukuruni sana, nikimwomba Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu, barikia maisha yetu, pe vingi vya dunia na akhera, na wale hawajatupa wajalie bado tuna muda waweze kutupa. Allah warehemu wazee wetu walipolala makaburini, warehemu ndugu zetu waliotutangulia, warahisishie wasafiri nchi kavu, baharini na hewani. Allah weka amani katika ardhi nzima, wape vingi waja wako vizuri vya halali katika ardhi hii. Walikuja kwa mengi, wafungulie usiku na mchana. Ya Rabbi, zisuluhishe jamii zetu usiku na mchana, weka umoja wa kudumu kati yetu, weka amani na mapenzi ya Rabbal Alamina, tujalie tufikie lengo letu ya Arhamar Rahimina. Wenzetu wamekuja kupitia njia nzito, wamefika katika nchi hii. Allah wajalie kufanikisha yaliyowaleta. Allah wagonjwa wetu waondolee maradhi yao, maskini wetu wape utajiri wa halali ili waweze kukutumikia. Allah wajawazito kwa wakina mama wajalie wepesi wa kuzaa, ubarikie kizazi chetu, utukuzie. Wenye biashara mbalimbali barikia biashara zao, wakulima wape mazao mazuri, wenye mipango mbalimbali mizuri warahisishie mipango yao, warahisishie wanadini wetu usiku na mchana, wape mioyo ya kutumikia dini yako hapa na ulimwengu mzima. Allah tuzawadie hija na umra, tulipie madeni yetu usiku na mchana, warahisishie wasafiri nchi kavu, baharini na hewani. Allah tuongozee kizazi chetu, Wasomi wetu wafanikishe kwenye shule zao, jamii zetu zifanikishe ulimwengu mzima. Allah utukuze Uislamu, udhalilishe ukafiri. Allah utukinge na kila la huzuni, tupe uzima tuidiriki Ramadhani, tuifunge kwa imani na ihtisaba, tupe nuru ya juu na chini, kusoto na kulia. Allah tunakuomba kheri, tunajikinga na shari, zichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Allah tuzawadie mwisho mwema, tutamke shahada kwa kuiaga dunia, tuzawadie mauti tukufu, tusaliwe na tuzikwe na wacha Mungu. Weka nuru na mwangaza kupitia sadaka za leo ndani ya makaburi yetu. Allah tufufue nyuma ya bendera ya shahada, uziwie moto wako usitutazame wala kuwa na hamu ya miili yetu. Allah tuzawadie pepo yako kwa huruma yako. Allah ipokee dua yetu siku nzuri ya leo. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wale hawakuleta wanasema kuna namba za mashine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu.